Guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, karibuni sana. Mimi naitwa Zakia. Kama mnavyoniona hapa leo nimeshatengeneza nyusi yangu moja. Nataka niwaonyeshe jinsi ninavyotengeneza nyusi yangu kama hiyo kwa kutumia wanja wa lulu. So nitatumia upande huu huku ambao bado sijautengeneza kuonyesha step by step mpaka kufika kwenye muonekano kama huu hapa. So vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni wanja wenyewe wa lulu, mimi natumia wa Kiss Beauty. Unatakiwa kuwa na spuli kwa ajili ya kuchania nyusi zako. Unatakiwa uwe na concealer. Mimi natumia hizi hapa mbili, moja ni lighter kuliko skin yangu na nyingine iko sawa na skin tone yangu. Pia unatakiwa uwe na brush ambayo utatumia kupakia wanja, lakini vile vile unatakiwa uwe na brush ambazo utatumia kupakia concealer. Mimi natumia mbili tofauti kwa sababu ninapaka concealer mbili tofauti. Pia utatakiwa kuwa na brush ya kublend concealer yako utakapomaliza kusafisha nyusi yako. Mimi natumia hii hapa. So twende sasa mkaone jinsi ninavyotengeneza nyusi zangu kwa kutumia wanja wa lulu. Nachukua brush yangu hii hapa, na hakikisha brush yangu iko flat kama mnavyoiona, kwa sababu ikiwa flat inakusaidia wewe kupaka wanja wako vizuri. Kama ikiwa pana inaweza ikasambaza wanja sehemu ambayo haitakiwi. Kwa hiyo jitahidi brush yako ambayo unapakia wanja iwe flat. Naanza kwanza ku outline nyusi yangu. Sawa. Nikishamaliza ku outline najaza ndani ya nyusi yangu kwa ule ule wanja ambao umebaki kwenye brush. Now nakuja kuunganisha nyusi yangu mpaka huku mbele, na nachora vimistari mistari vidogo vidogo kuelekea juu kama nyusi zangu zilivyo. Hii inanisaidia nyusi yangu ionekane natural kama mnavyoona huku. Now nachukua brush yangu hii hapa ya concealer na nachukua ile concealer ambayo ni lighter than my skin tone. Naenda kusafishia chini ya nyusi zangu, lakini nasafisha kuanzia hapa katikati kuja nyuma. Sipeleki concealer nyeupe sana mpaka mwanzoni mwa nyusi yangu kwa sababu nataka hapa mbele pawe as natural as possible. Unaona tayari nimeshamaliza kusafisha kwa hapa chini. Nachukua ile brush nyingine, naenda kuchukua ile concealer ambayo iko sawa na ngozi yangu. Hii ndo ninaanza kuitumia kuanzia hapa mwanzo mpaka pale katikati ambapo imeanza ile concealer nyeupe. Lazima uwe unaangalia nyusi zako zilivyo ili zisije zikapishana. Nyusi siku zote hazifanani, lakini jaribu kadri unavyoweza kuzifananisha.
Mara nyingi huwa naunganisha concealer yangu hapa ili kuona kama nyusi zangu zote zimeanzia sehemu sawa, isije ikawa moja iko juu sana nyingine iko chini. Baada ya hapo nasafisha juu ya nyusi yangu kwa kutumia concealer ile ile ambayo inafanana na ngozi yangu. Concealer ile ile iliyobaki kwenye brush ndo nakuja nayo mpaka huku mbele, sichoti tena concealer nyingine. Jitahidi usijaze sana maconcealer. Umeona? Now nachukua ile blending brush yangu na blend concealer zangu zote. Nachukua tena wanja kidogo kujaza huku kwenye mkia wa nyusi yangu vizuri. Nikimaliza hapo nachukua tena spuli yangu nachana nyusi yangu. Kama unavyoona huku mbele nimekuwa natural kwa sababu sijajaza product. Lakini kuanzia hapa katikati kuja nyuma imekolea vizuri na imekaa vizuri. Unaweza ukarudia rudia kublend kuhakikisha kila kitu kimekaa sawa. Kama mnavyoona nyusi yangu tayari imeshakaa sawa. So guys, hivyo ndivyo ninavyotengeneza nyusi zangu kwa kutumia wanja wa lulu. I hope mme enjoy video yangu ya leo. Kama umeipenda basi give me a thumbs up. Vile vile usiache kucomment hapo chini kitu gani ungependa kuona mimi nafanya kwenye video zinazofuata. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.